Imeelezwa kuwa mila na desturi potofu zilizopo ndani ya jamii ndio chanzo cha kushuka kwa maadili na kiwango cha ufaulu mashuleni. Akizungumza wilayani Mkuranga mkoani Pwani katika sherehe ya kuwapongeza wanafunzi waliomaliza darasa la saba na kufanya vizuri katika masomo yao, Katibu wa Jumuiya ya Wazazi mkoa wa Pwani Gama Juma Gama amesema ufaulu unaanza kwa mzazi kwa kumsimamia mtoto wake.
Ufaulu unaanza kwa wewe mwenyewe mzazi, unamtengeneza vipi mtoto ili kumweleza aende shuleni. Lakini ufaulu pia kwenye mila zetu. Wapo watoto wetu leo, nyie mnajua watu wa Pwani kwamba mtoto yote akinyoa nywele akibakisha hapa ni mtoto aliyotokana na madawa ya kienyeji ama kinga au mila. Ndio anakuwa na vinywele viko katikati hapa, au sio kina mama? Lakini leo tunawaacha watoto wao tukisema kwamba ni utamaduni, tena na jina limepewa kiduku. Hiyo ni hatari, hiyo ni upotoshaji wa mila. Lakini wako watoto wetu wa kiume wanatoka nyumbani leo, suruali zinalegea, zinadondoka kwenye magoti. Wenyewe tunasema wanaenda na wakati. Hapana, hebu tuwarekebishe kwenye mavazi. Lakini wako mabinti wetu wadogo na wakubwa, mavazi yale ya utamaduni wetu wa Kitanzania tumeyaacha.
Akikabidhi zawadi kwa mgeni rasmi ili aweze kuwakabidhi wanafunzi hao, diwani wa kata ya Tengerea Shabani Manda amesema ametoa zawadi hizo ili kutoa hamasa kwa walimu na wanafunzi waweze kufanya vizuri zaidi.
Ni shule ambazo zina watoto wa darasa la saba. Kwa hivyo maana yake na wao wana mfumo wao. Ndio maana hivi sasa tunapigana kuongeza madarasa Kolagwa, kuongeza madarasa Vikangala. Hoyoyo hakuna mradi wa darasa zaidi ya Kisima, lakini Kolagwa kuna madarasa mengi. Ukienda Vikangala tumepeleka madarasa mawili, lakini Hoyoyo hakuna, lakini Tengerea hakuna. Kwa hiyo wanakosa huku wanapata huku. Nachowaomba tu ni waseme wote mko katika staili moja na tunahangaika, anayepata huku anapata, anayekosa huku anapata. Kwa kusema hayo, niseme shule zangu zote nazipenda.
Cosmas Magigi ni afisa elimu msingi wilaya ya Mkuranga, ametaja maagizo ya serikali juu ya viwango vya ufaulu.
Ni agizo la Wizara, Katibu Mkuu TAMISEMI ameagiza kwamba shule zote za msingi darasa la saba ufaulu wao usiwe chini ya 80% na darasa la 4 usiwe chini ya 100%.
Kwa upande wao, baadhi ya wanafunzi hao wamekuwa na haya ya kuzungumza.
Jina langu Emmanuel George Mateo, furaha kubwa kwa hizi marks nilizopata, na furaha kubwa sana. Na hata hivyo marks zangu zimetokana na juhudi zangu kujituma ya kusoma, kuwasikiliza walimu, kila ninachokitaka kukifuata.
Hata hivyo, Hakim Jackson ni katibu wa CCM wilaya ya Mkuranga ametoa wito ufuatao kwa wazazi.
Ili mtoto afaulu ni lazima kuwe na watu watatu. Moja, mzazi mwenyewe ahakikishe mwanafunzi anamtolea mahitaji yake na anakwenda shuleni anafika kwa wakati, naye anafuatilia yale masomo ambayo mtoto wake ameisha soma. Hata walimu nao wajitahidi nao kwa ajili ya kunania, kwa ajili ya kufundisha, kwa sababu kuna sehemu nyingi walimu wanafika pale shuleni wanatia tu saini wanaondoka. Lakini pia hata wanafunzi nao wasome kwa bidii.